Wewe Bwana, kama wewe Bwana, sijasikia kama wewe Bwana, Yesu, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, nasema kama wewe Yesu, nasema kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana, oh, kama wewe Bwana.
Maisha yangu. Yesu mahali hapa, Yesu mahali hapa, Yesu mahali hapa, Yesu mahali hapa.
Rikalabashaka. Naona utukufu wake leo, naona utukufu wake leo. Ripo shaka labasha rakalabashaka tayababo ripo shika talabayanda yatalalabo shaka rikoro shaka taya. Mwambie Bwana unikumbuke, mwambie Bwana unikumbuke, nikumbuke mtumishi wako, nikumbuke Bwana, nikumbuke, nikumbuke mimi, nikumbuke, nikumbuke Bwana jina langu, nikumbuke jina langu, nikumbuke mimi matajiri jita.
Anainuka sasa.
I see somebody Somebody raised up.
Kuna mtu anainuka sasa. Kuna mtu mmoja yuko mbali anatazama ibada hii, anainuliwa, anainuliwa.
Somebody is far. They're looking this way. They be lazy. They be lazy.
Nguvu ya Mungu inatoka hapa nilipo, inakujilia, inakujilia.
They come from here. They come to you. They come to you.
Receive anointing.
Pokea upako.
Yes. Nyosha mikono juu, angalia watu.
Raise your hand and look at I see somebody, you take his own.
Sasa hivi naona mtu, kila mtu na chake, kila mtu na chake, kila mtu na chake.
Take his own. Take his own.
Sai kila mtu na mwisho.
This time, it is end.
Leo mwisho wa kuonewa, mwisho wa kuonewa.
Today, it is end. To be, to end.
Kuanzia leo ninapokea baraka zangu za mafanikio, baraka zangu za uzao, napokea.
Today, I receive my blessing success, blessing of success. Thousand. I receive.
Pokea.
Receive.
Yes. Tulia. Aliyeomba gari anapata gari sasa hivi. Aliyepata nyumba anapata nyumba. Aliyeomba watoto anapata watoto.
Receive children.
Pokea jibu lako sasa hivi.
Receive your answer.
Yes. Rapo shakataya.
Answer.
Kinywa chako kimya. Down in the name of Jesus. Rapashakata. Shatalabashaka. Yes, Lord. Yes, Lord. Tulia. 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 Jibu lako. Jibu lako.
Your answer.
Jibu lako.
Your answer.
Jibu lako.
Your answer.
Shai.
This time.
Touch.
This time. Yes.
Receive the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mikono yako sahi.
Your hand this time.
Usichoke kunyoosha mikono.
Don't be tired to raise your hand.
Hayo ni mafuta ya kutoka mbinguni.
That's the anointing from the heavens.
Ndio yanapakwa mikono yako sahi.
Be in your hands.
Yanagusa mikono yako.
They touch your hand.
Yanagusa mikono yako.
They touch your hand.
Mafuta kutoka mbinguni yanagusa mikono yako.
The oil from God. They touch your hand.
Mikono yako inaosha.
Your hand be washed this time.
Sai. Unatakasika.
You be clean.
Unatakasika. Unatakasika.
You be clean.
Popote ulipo.
Wherever you are.
Mikono yako nyoosha kwenye skrini yako.
Your hand. Raise your hand.
Sai.
This time.
Mikono yako inatakaswa.
Your hand. You be clean. You be clean.
Inatakaswa.
You be clean.
Inatakaswa.
You be clean.
Inatakaswa.
You be washed.
Inatakaswa. Pesa zako ziliibiwa, zilifichwa, zisije kwako.
Your money that have been lost, they have been hiding. Don't come to you.
Sai ninaona yule malaika anakamata aliyeshikilia, zinakuja kwako.
This time, I see the angels. They touch those, they come to you.
Hizo, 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 hizo.
They come to you. Money, they come to you. Money, they come to you. Money, they come to you. They come to you. They come to you.
Pokea.
Receive.
Yes. Unauishwa upya kwenye biashara yako, unauishwa upya kwenye ndoa, unauishwa upya kwenye familia, unauishwa upya kwenye kazi ya mikono yako, unauishwa upya kwa watoto wako.
You have been revived in your marriage. You have been revived in your family. You have been revived in your job. You have been revived in your children.
Sai, sai.
This time, time,
Yes. Labadelabo shakata. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ikikupendeza anza na hapa niliposimama sai, na kisha mtu huyu moyo wake, moyo wake ulio tayari kupokea ushuhuda kabla ya siku kuisha, kabla ya siku kubadilika.
the God of the heaven, the God of the heaven. If that's your wish, start with here, where I'm standing, this time, and then that man, the heart that have been ready to receive, testimony before the day to finish, before the end of the to change, today, today, this time, start from here, start from here, then to that this time, the testimony,
Leo, leo, sai, anza na hapa, anza na hapa, kisha mtu huyu sai, ushuhuda, damu na nyama, yoyote aliyemsahau, yoyote aliyemsahau, sai akakumbukwe tena.
everyone who anyone who this time, be remembered.
Yes, pokea ushuhuda, pokea ushuhuda, pokea ushuhuda, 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 pokea.
Receive a testimony. Receive a testimony. Receive a testimony. The testimony. The testimony. The testimony. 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 Receive.
Mashariki ya mbali, unaenda mashariki ya mbali.
They come from the east. Come from the east.
Upako niliokuwa nao, unaenda mashariki ya mbali, unaenda kumwinua mtu mmoja, unaenda kumponya mtu mmoja, unaenda kumbariki mtu mmoja.
The anointing that they have, they come from the east. They're going to raise somebody. They're going to heal somebody. They're going to bless one person.
Naona upako wa ajabu upo kwenye madhabahu.
I see anointing. They carry that.
Kansa inaponywa, HIV inaponywa, magonjwa yote yanaponywa.
The cancer be healed. HIV be healed. The all diseases this time.
Saa hii nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji.
The power of healing. The power of healing. The power of healing.
Popote penye maumivu, iwe ni kichwa, iwe ni mgongo, iwe ni tumbo, toka, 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 toka.
Whether in the pain, even the head, maybe your back, maybe your stomach. Get out, get out, get out, get out, get out.
Yes. Adui amekamata haupati kazi.
You cannot get a job.
Adui amekamata uajiriwi.
You don't get a job.
Amezuia connection yako, amezuia muunganiko wako wa kupata ajira, wa kupata kibarua.
You avoid your connection. If you avoid your connection, to get a job, to get employment, to they release, they release, they release, they release, they release, they release, they release.
Leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, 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 anaachia. Yes. Nyosha mkono wako juu.
Raise your hand.
Naona Bwana anaanza sasa.
I see the Lord is starting now.
Naona Bwana anaanza sasa.
I see the Lord is starting now.
Anashusha uwepo.
They release an enemy.
Na uona umetua kwako.
They see an enemy coming.
Upo na kwako sasa.
They come to you today.
Tulia kwenye uwepo.
Release.
Tulia kwenye uwepo.
They call the anointing.
Tulia. Tulia.
Stay calm.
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 Kuna jibu lako.
There is your answer.
Kuna jibu lako. Kuna jibu lako.
There is your answer.
Ready to receive your grace.
kupokea neema. Tuguse Bwana, tuguse Bwana, tuguse Bwana, tuguse Bwana.
Touch us, Lord. Touch us, Lord. Touch us, Lord. Touch us.
Natamani nione badiliko kwenye maisha yetu, badiliko kubwa ukitufanyia, badiliko kubwa ukitutendea.
I wish to see changes in our life. The big that you do, the big changes you do.
Ee Bwana Yesu, ninaamini kuanzia leo hatutabaki kama tulivyo, hatutabaki kama tulivyo.
Dear Lord, I believe from today we'll never be as we was. We'll never be as we were.
Asante Mungu kwa neema yako katika jina la Yesu,
Thank you, Lord, for your grace. In the name of Jesus.
amen.
Amen.
Usikae chini,
Don't sit down.
usikae chini wala usichoke.
Don't sit down. Don't be tired.
Yawezekana uko mbali
Maybe you're so far.
pia unatazama ibada hii.
Maybe you're looking
Jumapili ya leo
this Sunday.
kuna neema kubwa sana,
There's a big grace.
neema ya ajabu,
It's very quite different grace.
neema ya ajabu.
Very quite different grace.
Nimeona neema
I see grace
ambayo sijaiona,
that I've never seen before.
na Bwana akaniambia
And the Lord speak with me
popote pale mtu yoyote aliyejiungamanisha na ibada hii
everywhere that will be connected with this Sunday church, this Sunday, there is a result.
Jumapili ya leo ina matokeo. Jumapili ya leo ina matokeo.
This Sunday, there is a result.
Hatutabaki kama tulivyo.
We'll never be as we were, as we are.
Badiliko jipya likazaliwe leo
The different change will be born today in our life.
kwenye maisha yetu. Hatima mpya ikazaliwe leo kwenye maisha yako na familia yako.
The new destiny are going to be born in your life and your family.
Shika sadaka yako,
Take your offering.
shika sadaka yako. Andaa sadaka yako haraka haraka. Lakini wakati huo kiweke kiti chako sawa. Kiweke kiti kilivyokuwa haraka haraka. Yes. Weka haraka haraka, andaa sadaka yako, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kwa neema yako tu Bwana. Kama umeshaandaa sadaka yako, simama nayo. Kama ni fungu la 10, andaa kabisa. Mwambie Mungu, niko mahali hapa. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Thank you because you're faithful.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi yetu.
Thank you because God will answer our question.
Ni Mungu unayefanya makubwa sana kwenye maisha yetu.
And God, that you're doing a lot of things.
Unatubadilishia jina kila siku itwapo leo.
You change our name every day.
Unatutengeneza kila siku itwapo leo.
You made every day.
Asante kwa ajili yetu.
Thank you for us.
Asante kwa ajili ya wale ambao wako nyumbani na wako makazini sehemu mbalimbali sasa hivi,
Thank those who are in different places.
lakini wanajiungamanisha na sisi kupitia ibada ya online.
They are connected with us for HVT.
Bwana Yesu, naomba neema yako.
And dear Lord, I seek for your blessing.
Naomba neema yako.
I seek for your blessing.
Naomba neema yako.
I seek for your blessing.
Kuanzia leo, kwa sadaka zetu, tunaamini tunabadilishiwa hatima zetu.
From today, for our offering, we believe we are being changed our destiny.
Jumapili ya leo ikawe ni ya historia na ushuhuda kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
This Sunday, let it be the history and the testimony in our life. In the name of Jesus.
Sema, Bwana Yesu, mkononi mwangu nina sadaka.
Dear Lord, in my hand I have an offering.
Sadaka hii ninapoitoa kwenye madhabahu Jumapili ya leo, ikabadilishe historia yangu katika jina la Yesu.
That offering, when I cash out in the altar this Sunday, let me change the history in the name of Jesus.
Ikabadilishe historia yangu katika jina la Yesu.
Let change my history in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Utaanza upande wa mama pale, mnaanza wa mbele wote, kisha mnakuja hivyo wa mbele wa nyuma wote mpaka wakae, ndivyo wanainuka taratibu taratibu, kuepuka kupishana. Unatoa sadaka yako, kabla hujatoa omba, tamka neno. Amen. Na Mungu atakusikia. Amen. Kama umeweka juu ya jengo, njoo hapa madhabahuni. Alafu nitaombea ya jengo kwanza. Naombea kwanza sadaka ya fungu la 10. Sogea huko, kuna nafasi nyingi. Sadaka ya fungu la 10. Nyosha sadaka yako juu, sema Bwana Yesu, nimeleta sadaka yangu hii mbele zako kuanzia sasa, kwa sadaka yangu ya uchumi wangu, kazi ya mikono yangu, kuinuliwa kwangu, nisibaki kama nilivyo. Bwana Yesu, ukanibariki kama nilivyo mwaminifu. Nimeleta zaka iliyo kamili, madirisha yangu ya baraka zikafunguke katika jina la Yesu. Mungu akafungue milango yako. Mungu akafungue milango yako. Mungu akafungue milango yako. Mungu akafungue milango yako. Mungu akafungue milango yako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akafungue milango yako. Haya, nyinyi mliowekea mkono mkaweke sadaka pale. Kama ni sadaka ya jengo, rudi kwenye eneo la jengo. Haya, achia katika jina la Yesu. Utakula uchumi na hautaiba uchumi wake. Nimekuapisha kwa mkono wa kinabii, hauna mamlaka. Amen. Haya, fungu la 10, weka sadaka yako. Baba amesimama kuwa waaminifu na sadaka zao kwa ajili yako, kujenga na kusimamisha kanisa lako. Baba, nami ninaachia upako na neema. Pokea neema, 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 pokea neema katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Wekeni hapa kwenye madhabahu ndogo ya chini. Kabla sijamaliza na kufunga ibada, nina tangazo fupi. Sema tangazo fupi. Ili tangazo ngoja nilisome kwanza. Mimi nikasoma nje na inavyohitajika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili tangazo ni la maombi ya siku tatu. Maombi ya siku tatu kupindua meza ya adui. Maombi ya kubadilisha mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya kubadilisha mambo. Haya maombi yatakuwa ni ya siku tatu. Maombi ya kubadilisha mambo. Maombi haya yatafanyika tarehe 8, 9 na 10 mwezi wa 5. Maombi haya ni ya kufunga, sio ya hiari, ni ya lazima kwa mtu anayetaka kufanikiwa.
Haleluya. Kwa nini tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10? Ni Roho wa Mungu ndiye aliyesema. Bwana Yesu asifiwe. Hizo siku tatu tutakuwa na mfungo wa maombi. Hizo siku tatu, kama wewe ukiamka tu unaenda kwenye shughuli zako, sio mbaya ukawa na kilago chako kanisani. Haleluya. Sio mbaya ukawa na kilago chako kanisani, kwa sababu ni maombi ambayo tutakuwa na ratiba ya kuomba usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na vipindi vitatu ndani ya siku hizo tatu. Kipindi cha kwanza ni saa 2 asubuhi mpaka saa 4 au saa 5. Kipindi cha pili ni saa 8 mpaka saa 10. Kipindi cha tatu ni saa 1 mpaka leo atakaposema basi. Halo? Halo? Na vipindi hivyo vyote vitakuwa live kwa wale ambao wanangu wanatazama ibada hii, wao wako mbali, sio wewe uliopo Morogoro na kome lako unasema mimi nitakaa nyumbani. Amen. Acha mazoea. Mungu anambariki mtu mwenye sababu. Mtu yuko mbali ana sababu, huyo Mungu anamuona. Sio wewe unakaa hapa nyumbani sema kwamba mimi nitahudumiwa tu huko huko nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia sababu, sawa eh? Kwa hiyo tarehe 8, 9 na 10 mwezi wa 5 maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku tatu za maombi itakuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hiyo Jumapili tunayomaliza maombi itakuwa ni Jumapili ya masaa 12. Jumamosi itakuwa ni mkesha. Halo? Baada ya mkesha, watu asubuhi utapumzika, utakunywa chai. Wewe ambao uko mbali au kama karibu, utaenda nyumbani kwako. Kama karibu, utajiandaa kurudi ibadani asubuhi ya Jumapili. Lakini kama wewe nyumbani kwako ni hapa hapa, unasema mimi siondoki na kanta badilisha, kutakuwa pia na chai ya asubuhi kabla ya ibada ya hiyo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana? Sasa hapo wewe weka masikio yako. Haleluya. Alafu siku ya siku unaanza kuniuliza swali, yaani unaulizana kwani mimi mbona sikujua? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hizo siku tatu inaitwa sadaka. Sema sadaka. Sadaka. Sadaka ya maamuzi magumu. Sema sadaka ya maamuzi magumu. Au kwa lugha nyepesi, eti kujisacrifice maana yake ni nini? Kujisacrifice. Kujitoa, si ndio? Sio kujitoa tu, yaani ni kujitoa mpaka nywele yako, si ndio? Yaani kujisacrifice maana yake kuhatarisha maisha yako. Sasa kuna sadaka. Hiyo sadaka sio kuhatarisha maisha yako. Sadaka inaenda kuhatarisha maisha ya maadui zako. Haleluya. Sasa hapa ndani ya hizo siku tatu, haya maombi lazima achomoke mwenye nguvu. Amen. Lazima achomoke mwenye nini? Mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye atakayejulikana. Kwa sababu yawezekana kuna mwingine anaingia tu kwenye maombi ya siku ya kwanza, majibu yake yamepatikana. Mwingine siku ya pili, majibu yake yamepatikana. Nataka ndani ya siku tatu uking'oa miguu yako Jumapili hiyo ya tarehe 10, hakikisha una habari. Wana wa Israeli wakapiga kambi karibu na Refidimu. Haleluya. Wakapiga kambi karibu na wapi? Refidimu. Unapajua Refidimu wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapiga kambi kichangani. Sema kichangani. Katika safari ya kumwelekea adui yetu. Hizo siku tatu sio siku za mchezo. Sijawahi Mgonjwa wako yoyote yuko mbali, mwambie asikose. Haleluya. Kwa sababu muda mwingi nitakuwepo hapa. Kwa hiyo kama kuna mgonjwa wewe mlete. Ndugu yako yuko mbali na matatizo sugu, waga ana shida za miaka na miaka, anza kumwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumwandaa. Halo. Sidhani kama wale wanaondoka mbali watakosa wa kulala. Mikeka ipo, si ndio? Watalala, si ndio? Siku 3 za moto. Roho Mtakatifu ananiambia hizi siku, nikamwambia Roho Mtakatifu, unaonaje sasa ungefanya ingekuwa mwezi huu? Akanipa sababu kwa nini tunaomba mwezi wa 5. Haleluya. Kwa sababu baada ya mwezi wa 5 kuisha, tunaanza kuingia katika muhula wa pili wa mwaka. Wapo watu toka Januari mpaka leo hawana matokeo kwenye maisha yao. Sasa hayo maombi kazi yake kukomboa miezi 6 iliyobaki ndani ya mwaka 2026 ili isiwe tasa
sana, amen, kwenye maisha yao. Na kushukuru Mungu hata kwa ajili ya wale wanangu ambao walikuwa mbali. Baba, nami tunapoahirisha ibada hii, Baba nao ukawabariki. Na mkono ninaoenda kutoa kwa kila mmoja mahali hapa, nao Bwana ukawaguse wakabarikiwe sana, na Jumapili yao ikawe ni Jumapili ya baraka. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, kila mmoja aseme amen.